Asante Mheshimiwa Nachuma.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, imeelezwa kwamba TFDA ndiyo mamlaka ambayo inashughulikia chakula na dawa, lakini kwa hali ya uhalisia TFDA yenyewe capacity yake ni ndogo sana ya kuweza kupima vinasaba vyote Tanzania mzima, kwa sababu ofisi yao kuu iko pale Dar es Salaam, wana vifaa vichache sana.
Uliza swali, uliza swali.
Swali langu Mheshimiwa Mwenyekiti, je, ni lini serikali itaiongezea vifaa TFDA iweze kufanya kazi yake sawasawa nchi nzima? Swali la pili Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba kuna dawa pia ambazo inasemekana na wataalamu wa afya kwamba zinapelekea kuharibu miili ya binadamu na hasa zile dawa za kufanya rangi ya watu weusi iweze kuwa nyeupe. Je, serikali imechukua hatua gani mpaka hivi sasa ili kuwafanya Watanzania wengi wanaotumia dawa hizi wasiweze kupata madhara?
Asante. Majibu kwa maswali hayo kwa niaba Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Dr. Mwinyi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Maftaha kama ifuatavyo. Kwanza nataka nimhakikishie kwamba uwezo wa TFDA sio mdogo kama unavyodhani. Taasisi hii ni kubwa, ina maabara ya kisasa sana pale Dar es Salaam, lakini pia imeanza kujenga uwezo kikanda, na sio kwamba wanafanya kazi Dar es Salaam peke yake, wako katika kanda mbalimbali katika nchi yetu na wana maabara inayotembea, mobile lab wanazo pia. Kwa maana hiyo nadhani uwezo wao ni mzuri na wataendelea kuuboresha ili kuweza kufika nchi nzima. Kuhusu swali la pili la dawa ambazo zinasababisha au tunaziita hizi dawa za kujichubua ili watu wabadilike rangi zao. Hili Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda nimwarifu Mheshimiwa mbunge na bunge lako tukufu kwamba TFDA imekuwa ikichukua hatua mara nyingi sana. Dawa nyingi sana zimeshaondolewa kwenye soko zenye madhara haya, na hizi mara nyingi ni dawa ambazo zina mada inayoitwa steroid ambazo kwa kweli zinaharibu ngozi na zinaweza zikasababisha madhara makubwa. Zimekuwa zikiondolewa na wahusika wamekuwa wakipigwa faini na kwa maana hiyo sasa hivi kuna udhibiti mzuri sana wa dawa zinazosababisha madhara haya.